Katika Teachkrest nataka tuangalie Swahili Stories bado tuweze kutazama muundo wa kisintaksia wa Kiswahili. Sintaksia ni kiwango cha isimu kinachoelezea zaidi kuhusu sentensi za lugha. Hii ni kusema kwamba sintaksia ni kiwango cha lugha kinachochunguza maneno, mpangilio wa maneno na uhusiano wa maneno katika sentensi za lugha. Kulingana na Habwe na Karanja, wanaona sintaksia kama taaluma inayochunguza jinsi maneno yanavyounda sentensi. Ni kusema kuwa utanzu huu wa isimu unashughulikia muundo wa sentensi na elementi, yani vile vipashio vingine vinavyojitokeza katika sentensi. Aidha, mwingine anaweza sema kwamba sintaksia ni taaluma inayohusu namna maneno yanavyoungana ili kuunda sentensi na sheria zinazosimamia uundaji wa sentensi hizo. Kiwango cha kisintaksia hujumuisha viwango vingine vyote kama vya kisemantiki, pragmatiki, fonolojia na kifonetiki. Kumbuka kwamba hicho ndicho kipashio kikubwa zaidi cha neno. Hivyo kimsingi ni kuwa katika muundo usintaksia tunachunguza muundo wa sentensi ambapo tunabainisha jinsi aina za maneno huunda mafungo makubwa ya maneno na kisha kuunda sentensi. Baadhi ya mafungo makubwa ni kama virai na vishazi. Aidha, tunabainisha mpangilio wa maneno katika sentensi na kuchanganua patanisho wa kisarufi katika maneno. Hivyo ni kusema kwamba kisintaksia hurejelewa kama umbo sarufi. Katika kuchunguza kisintaksia ya Kiswahili, tunaanza kwa kuchunguza mambo kama virai, muundo wa sentensi za Kiswahili na hatimaye uainishaji mbalimbali wa ngeli za Kiswahili na kisha mwisho upatanisho wake. Uchanganuzi wa sentensi kimuundo virai, zasema kwamba kirai ni fungu la maneno lenye neno tawala kutokana na muungano wa aina za maneno. Hivi ni kusema kwamba kirai kinaweza kuundwa kwa neno moja la aina moja au maneno zaidi mbalimbali. Kirai huwa na neno moja tawala linalojulikana kama kichwa cha kirai. Hivi ni kusema kwamba kirai ni kipashio cha kimuundo kisicho na uhusiano wa kiima na kiarifu. Ama tuseme ni kundi la maneno lenye maana japo maana si kamilifu. Dhana hii inajitokeza katika nadharia ya sarufi miundo na hasa katika kitengo cha nadharia miundo virai. Na nadharia ya sarufi miundo ni moja ya nadharia nyingine inayotumiwa kuchunguza masuala ya kisintaksia kwa kurejelea kipashio cha sentensi. Kimsingi, kirai hujitokeza katika muktadha wa uchanganuzi wa sentensi za lugha. Sentensi ikiwa ni kipashio cha juu zaidi cha lugha. Na basi vipengele au vipashio vinavyojitokeza ndani yake ni kama sauti, silabi, mofimu, neno, kirai, kisha kishazi na mwishowe sentensi. Hivyo ndivyo vipengele, yani elementi zinazojitokeza ndani ya sentensi. Hivyo tuseme kwamba kirai ni sehemu ya sentensi na wanaisimu wameweza kutoa maelezo tofauti ili kufafanua dhana ya kirai. Kulingana na Masamba na Kihore, wanaeleza kuwa kirai ni maneno yanayotokea katika sehemu moja ya sentensi na yanafanya kazi kwa pamoja. Kulingana na Habwe na Karanja, kipashio cha kimuundo chenye neno moja au zaidi katika sehemu ya sentensi ndicho huitwa kirai. Hivi ni kusema kwamba wanaeleza kirai kuwa fungu la maneno Au fungu la neno moja au zaidi ambayo hushirikiana katika kuwasilisha maana katika sentensi. Kirai ni sehemu ya sentensi isiyo na kitenzi. Unaweza sema kwamba kirai ni fungu la maneno au neno lililojengwa kwa maneno yaliyo na uhusiano wa karibu na yanayojitokeza katika sehemu moja ya sentensi. Kwa sababu ni neno ama fungu la maneno, basi virai hujengwa kutokana na aina za nomino. Na tunaona kwamba tuna aina tano za nomino, licha ya kwamba tuna aina nane za maneno. Aina ya kirai ama kirai chochote kile hupata jina lake kutokana na neno linaloongoza sehemu inayoangaziwa katika sentensi. Kwa mfano tukiwa na sentensi kama Wakenya wengi wanataka kazi nzuri sana. Sehemu iliyo na kundi rai huwa ni Wakenya wengi, itakuwa ni kirai nomino. Na kabla tuendelee, kirai huwa tunatumia konsonanti a, r ambayo ni kimadende kuiwakilisha. Nilivyosema tuna virai aina tano. Mwanzo ni kirai nomino, kuna kirai kivumishi, kirai kihusishi, kirai kielezi au chagizo, na kisha tuna kitenzi, kirai kitenzi. Kirai nomino ni nini? Kirai nomino ni sentensi ya inayoongozwa na nomino na mara nyingi samahani, ni sehemu ya sentensi inayoongozwa na nomino na mara nyingi kirai nomino hujitokeza katika sehemu ya mwanzo katika sentensi. Kirai nomino kwa kawaida huwa kirai cha kwanza katika sentensi, ingawa ni kirai cha kwanza, sehemu ya kwanza huweza kukamilika bila kirai nomino. Mfano tukipata anacheza, ni sentensi iliyokamilika licha ya kwamba haina kirai nomino. Pia tunaweza elewa kwamba kirai nomino huweza kujitokeza ndani ya kirai tenzi na kuchukua nafasi ya shamirisho. Naam. Je, kirai nomino huchukua miundo ipi? Muundo wa kwanza ni wa nomino moja. Kwa mfano, mama anapika. Mama anapika. Mama ni nomino, anapika ni kitenzi. Hapo tunapata kwamba mama kama nomino ni pekee na imejitegemea, inakuwa ni kirai chenye muundo wa nomino moja. Huweza kuwakilishwa na kiwakilishi. Kwa mfano, wao wamechoka. Wao ni kiwakilishi na inaonyesha ni kirai nomino, maana imetumiwa kama kibadala cha nomino. Muundo wa tatu wa kirai nomino ni kirai cha nomino mbili, na hapa huunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Kwa mfano, Juma na Maria wanaimba. Juma na Maria ni kirai nomino cha nomino mbili. Kisha tunaweza kuwa na muundo wa kirai nomino ambapo kuna nomino tatu, ama tuseme nomino na kirai nomino. Kwa mfano, watoto, wazazi na walimu wamefika shuleni. Hivyo tuna kirai cha kilicho na nomino tatu. Kirai kilicho na nomino na kivumishi. Kwa mfano, magari yote mapya yamefika. Magari yote mapya ni kirai nomino, kwa maana nomino ni magari na yote ni kirai kivumishi. Pata kirai nomino ambacho huchukua mkondo wa viwakilishi viwili. Kwa mfano, mimi na yeye tuliimba. Mimi na yeye ni viwakilishi vya nafsi na hivyo vinaweza kuunda kirai nomino.
Aidha tunaweza pata muundo wa kirai nomino ambao unajitokeza pale ambapo kuna nomino na kishazi. Kwa mfano, vitabu vilivyonunuliwa juzi vimepotea. Vitabu ni nomino, vilivyonunuliwa juzi ni kishazi tegemezi kwa maana kina o rejeshi pale. Tulivyoonyesha kwa ile sentensi, magari mapya kabisa yamenunuliwa. Unaona kwamba kirai nomino huweza kujitokeza pakiwa na nomino, kivumishi na kielezi chake. Aidha pia huweza kujitokeza kama kitenzi jina pekee. Pia huweza kuchukua mkondo kapa. Kwa mfano, tumemaliza ni sentensi ambayo imekamilika licha kwamba hakuna nomino pale. Hivyo kirai nomino kitakuwa ni kapa. Pata kitenzi jina na kivumishi chake. Kwa mfano, kucheza kuzuri kunavutia. Kucheza ni kitenzi jina na kuzuri ni kivumishi. Hivyo huweza kuunda kirai nomino. Swali ambalo unaweza kuulizwa ni tunga sentensi yenye muundo wa kitenzi. Samahani, hiyo haifai. Labda waambiwe tu fafanua dhana ya kirai. Kirai cha pili ni kirai kitenzi, na kirai kitenzi hubeba maneno mengine zaidi ya kitenzi. Kwa mfano, unaweza kuchukua umbo la kundi tenzi, samahani, huweza kuchukua umbo la kitenzi kimoja. Kwa mfano, mtoto anacheza, anacheza ni kitenzi, hivyo itakuwa ni kirai nomino, kirai kitenzi. Kisha huweza kuchukua muundo wa kirai kitenzi, wa kitenzi na nomino. Kwa mfano, mjenzi anajenga, anajenga ni kitenzi na nyumba ni nomino. Mjenzi anajenga nyumba, hivyo inaweza kuchukua muundo wa kitenzi na nomino. Muundo wa pili ama umbo la pili la kirai kitenzi ni pale ambapo kuna kitenzi na kielezi. Kwa mfano, mama ameenda sokoni. Mama ni nomino, ameenda ni kitenzi, alafu sokoni ni kitenzi cha mahali. Hivyo ameenda sokoni ni kirai kitenzi. Aidha tunaweza kupata umbo la kitenzi na kivumishi chake. Kwa mfano, wanafunzi ni werevu. Hapo unaona kwamba kuna ni kama kitenzi na kuna werevu ambao ni kivumishi. Ikichukua umbo la kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Kitenzi kisaidizi huonyeshwa kwa kutumia taa ndogo na sa. Hivyo kitenzi, kwa mfano, mtoto alikuwa anacheza. Alikuwa na anacheza ni vitenzi. Alikuwa kama kitenzi kisaidizi, alafu anacheza kama kikuu, huweza kuumba kirai nomino, kirai kitenzi. Pia inaweza chukua muundo wa kitenzi nomino na kitenzi. Na wakati mwingine huweza kuwa ni vitenzi viwili pamoja vinavyoitwa sambamba. Na huenda hata si maneno ambayo yana kitenzi kikuu na kisaidizi. Kwa mfano, anaimba akicheza. Hivyo huweza kuumba kirai kitenzi kutokana na vitenzi viwili. Kivumishi, kichwa cha kirai hiki huwa ni kivumishi na kinaweza kuundwa kwa kivumishi na kivumishi kingine ama kivumishi na kielezi. Pia kinaweza chukua umbo la kiunganishi na kivumishi na kisha kielezi. Ama ikachukua muundo wa kuwa na kivumishi kisha nomino mbili na vivumishi, vielezi vyake. Haya. Oh, kuna sentensi kama choo kichafu mno. Kichafu mno ni kirai kivumishi.
Kwani kimebeba chafu ambayo ni kivumishi na kisha mno kielezi. Kwa mfano sentensi nyingine, mvulana mtanashati mfupi ameimba. Mvulana ni nomino, mtanashati ni kivumishi na mfupi ni kivumishi. Ameimba ni kitenzi. Hivyo tunapata kwamba mtanashati mfupi ni vivumishi viwili. Kirai cha nne ni kirai kielezi. Hiki ni kirai ambacho huwa na kichwa ambacho ni kielezi. Kinaweza kuundwa na kielezi kimoja au viwili. Kwa mfano, mtoto alitembea vibaya. Vibaya ni kielezi, na hivyo kinaumba kirai kielezi cha umbo la kielezi kimoja. Sentensi ya nyingine, mtoto alitembea vibaya sana. Vibaya sana ni kirai kielezi ambacho kimechukua vielezi viwili. Tukumbuke kwamba kirai kielezi mara nyingi hubebwa na kirai kivumishi au kirai kitenzi. Huenda ukapata kirai kielezi cha umbo la vielezi vitatu. Kwa mfano, nilifika sokoni saa 1 jioni. Nilifika ni kitenzi. Wapi? Sokoni ni kielezi cha mahali. Saa 1 ni cha wakati, na pia kuna jioni. Tunaweza kujua ni wakati gani, ulikuwa asubuhi ama majira ya jioni. Hivyo inakuwa ni kirai chenye vielezi vitatu. Cha mwisho ni kirai kihusishi, ambapo neno kuu ni kihusishi. Na huweza kuchukua muundo ufuatao. Huweza kuchukua umbo la kihusishi na nomino. Kwa mfano, wamekula wali kwa samaki. Kwa imetumiwa kuhusisha kitu ambacho wamekula ambacho ni wali pamoja na samaki. Kingine huweza kuwa ni kirai kihusishi ambacho kina umbo la kihusishi na kielezi. Kwa mfano, tangu asubuhi. Tangu inaonyesha, inahusisha wakati, na kisha kuna asubuhi kama kielezi. Pia kinaweza chukua umbo la kihusishi na nomino, kivumishi chake na kisha kielezi. Swali ambalo unaweza litarajia ni kufafanua ama kutambua aina za virai. Kwa mfano, tambua kirai kihusishi katika sentensi ifuatayo. Tulimkuta akiwa katika uchungu mwingi mno. Ingine, mwenye wivu hafanikiwi maishani. Juma alienda mjini kwa miguu. Swali la pili, tambua miundo ya virai hivi. Kilichovumwa juzi kitauzwa marikiti. Haya, wenzetu walikuwa wakijinaki kabla ya dimba. Ingine unaweza kuambiwa ubainishe virai katika sentensi zifuatazo. Kwa mfano, mwanafunzi wa kidato cha pili ameandika vizuri, ama rais wa jamhuri atazuru jimbo hili mwezi ujao, ama Juma alikwenda mjini kwa miguu, ama wale wengine watasafiri ughaibuni kwa ndege. Nyingine ambayo unaweza kuuliza labda, mwanafunzi yule aliweka kitabu ndani ya dawati. Utambue virai tofauti tofauti. Haya. Katika somo litakalofuata tutaweza kuchanganua sentensi kimuundo.
Na hatimaye tutaweza kuangalia uainishaji mbalimbali wa ngeli za Kiswahili na upatanisho wake. Kwa heri.